Kwa kitu ambacho anakifanya Baba Levo, naweza nikasema amekaa kama ni mtu ambaye uelewa wake ni mdogo, yani ni mtu mzima lakini uelewa wake ni mdogo, kwa sababu hauwezi kukuta walipokorofishana watu wawili ambao wewe haukuwa katikati yao, alafu wewe ukachukua jukumu la kumwombea mtu mmoja msamaha. Wewe unajua alikwazana kuhusu nini au kijui, si ndio? Wewe unajua Harmonize alifanya effort ngapi na huyo mtu ambaye unajua alifanya vitu vingapi na huyo mtu.
Ibraah, uko poa ndugu yangu?
Eh bana, mimi niko poa bro.
Mungu anasaidia.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, yes.
Baada ya muda we tukasema hapa sasa ndo tupo hapa.
Ndo tuko hapa hapa na hapa ndo tuko hapa.
Tuko hapa. Sawa bro, siku kama 10 hivi 11 za project yako audio, of course inaenda poa sana na ni kimya fulani hivi cha muda, lakini umeachia project, mashabiki zako wameweza kupokea. Umeonaje jinsi ambavyo project imeenda kwa siku hizi 10 na ngapi na kadhaa, lakini pia mipango iko vipi labda kwa Chupa pia?
Chupa soon naachia chupa. Yeah, na kikubwa tu nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijamshukuru shabiki yangu ambaye ana stream, ambaye ameshatembelea tayari, ameshaisikiliza ngoma. Sio kitu rahisi kwa msanii kukaa kwa muda mrefu kama hivi na kutoa kazi na afu ikapokelewa hivyo. So mimi nawashukuru sana mashabiki zangu. Naita ni love ambayo imepitiliza. Yes.
Kuna kitu nahisi nataka nifahamu kama wewe pia hicho kitu umekiona au umekihisi pia. Nahisi watu wanakupenda sana mashabiki wa muziki, afu wao wanahisi kama Ibraah hawatendei sawa hivi, yaani kama unawakosea sana wananchi. Hii kitu pia umekiona?
Yeah, of course mimi naita nawakosea sana kwa sababu changamoto zangu mimi mashabiki haziwahusu, zinanihusu mimi, mimi ndo najua changamoto gani nimepitia, lakini ninachoita nawakosea ni kwamba nimewacheleweshea burudani ambayo iliwastahiki. So kwa nini nimewacheleweshea? So sorry guys, lakini nyimbo yetu ndo imetoka. Endelea kuenjoy hapa hapa, ni mziki mzuri na imani utaenjoy sana ukisikiliza kwa sababu ina maneno tofauti, ina sound tofauti, so go and stream. Yes. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo vilichelewesha ngoma zako kutoka mara kwa mara ni matatizo ambayo ulikuwa nayo, baadhi ambayo uliyaweka public, ikiwemo masuala yako ya distribution na watu ambao wanasimamia kazi zako. Nimeona hapa bado imewekwa kwenye Ziki, watu ambao mmekuwa kidogo mmehitalifiana. Nikashindwa kuelewa imekuwaje, msha solve kile ambacho kilikuwepo katika utofauti au imekaje?
Nadhani hilo tayari limeshafikia wazazi wetu, walezi wetu BASATA, lakini pia mimi nilifikiria kwa upande wangu nilichukua vile ambavyo imefika kwa wazazi, basi wataitatua kwa haraka zaidi ili mimi niendelee kufanya kazi zao, kwa sababu kwa msanii kama mimi kukaa miezi 6, miezi 7 sijafanya kazi, niko mashabiki wananiulizia, ujue ndo ni sawa na huwa career yangu, umeona. Kwa kuwa limewafikia wazazi wetu na imani litakuwa vizuri kwa haraka, lakini pia nimeona kukaa kimya kwa muda mrefu hakutosaidia kitu kwenye career yangu, kwa sababu kila vipaji vinazaliwa kila siku. Ya mwisho wa siku watu wataona bana Ibraah anachelewesha kazi bana, wasanii wengine sio hapo, so wakisha kusahau ina maana washasahau kila kitu chako, washasahau kazi yako ambayo wewe inakusaidia kulisha familia na vitu vingine. So yeah, it's my time and nimewa promise mashabiki zangu kwamba huu ni muda wangu na inatakiwa wa enjoy muziki mzuri, na hata next week pia naachia ngoma nyingine mpya, so mashabiki wakae tayari kwa kuenjoy muziki. Yes. Yeah.
Umeniambia swala lako lilikuwa mmewachia BASATA. Leo Ziki wametoa taarifa kwamba taarifa ambazo zimekuwa zinatolewa na Konde Gang na Harmonize hazina ukweli wowote, na sababu ya Ibraah kutolipwa na Ziki ni kutokana na Harmonize alikataa kusaini mkataba wa Ibraah ambao ulitakiwa usainiwe ili uweze kupatiwa pesa zako ambazo unatakiwa ulipwe. Kwa hiyo Ziki wamesema sababu ni kwamba wewe hujasaini kile ulichotakiwa usaini ili uweze kulipwa. Hii imekaje?
Nadhani mimi hilo siwezi kuliongelea sana, tulishakutana nao pia, kwa sababu unajua vitu vingine unaweza kaongea hapa pia ukawa una kwa sababu hayo ni makampuni, ni biashara. Unaweza kaongea hapa afu ukawa kumbe unaongea tofauti na ambavyo ilikuwepo. Tushakutana kwenye vikao, tushaongea, tushawaachia wazazi wetu, walezi wetu, wao ndo wataamua, kwa sababu wao wanajua sheria za biashara, wanajua kila kitu. So yes. Yeah.
Njia mojawapo ya kuuza mziki ni hizi digital platform. Ibraah amekaa miezi 7-8 bila kupata hata shilingi 10 kupitia digital platform. Miezi hii nahisi Ibraah pia hajafanya show wala hajawa na ubalozi wowote. Nahisi ndo pia kile ulichotuambia kwamba maisha yako ya mziki sasa hivi ni magumu sana. Nataka niweze nifahamu. Inawezekana management inakupa sehemu ya kulala, inakupatia chakula, lakini mahitaji yako binafsi mengine unayakava vipi? Kwa sababu huna hela ambayo unaitengeneza binafsi.
Kikubwa ni kupambana tu, kwa sababu sisi ni watoto ambao tumetoka kwenye familia za kimaskini. Tunachoamini ni kwamba hichi tunachokipigania ipo siku kitaleta furaha katika familia zetu ambazo zina ukame. Tumetoka kwenye familia ambazo ni duni, zina Sitofahamu nyingi, maisha yetu ni sisi wenyewe ndo tunajua watoto wa Uswahilini, umeona. Kwa hiyo tunapambana, tunapambania hicho ambacho tunaamini ni furaha kwenye familia zetu. Yes. Yeah.
Kwa wakati huu kuna kiasi labda cha pesa ambacho huwa management inakupa nini kwamba bwana ishi nacho?
Mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu, siishi nayo management kama watu ambao ni tunafanya tu kazi, ni kama familia. Kwa lolote linalonikuta huwa na share nao, na wao ndio huangalia jinsi gani ya kulihandle. Yeah, lakini kama nikiwa kama mtoto wa kiume ninapokutana na changamoto nyingine ambayo ni ya kawaida tu, mimi mwenyewe ni mpambanaji, napambana vyangu kivyangu, napambana zangu na maisha yangu, so yes.
Yeah.
Yeah.
Kabla hujachia hapa, uliachia video fupi ambayo ilikuwa inaonyesha brand new joint ambayo inakuja, lakini ilikuwa ni clip ya huyu demu wangu. Watu wakategemea pengine ndo ile project ambayo ungeweza kuachia, ukaachia project ya hapa tofauti na ile. Demu wangu, demu wa Ibraah ni yupi?
Sio vizuri kuweka vitu kwenye mitandao kwa sababu mwisho wa siku ukishaweka mahusiano kwenye mitandao inakuwa ni ya kila mtu. So sorry guys. But I'm not single.
Ila demu wa Ibraah yupo.
Yeah, I'm not single.
Yupo.
Yes.
Upo single kama kaka.
Yeah, sipo single, mimi siko single. Niko na mtu lakini sio vizuri kumweka mtu like anakuwa ni naonaga mapenzi ya watu wengi ambao wanaweka mtandaoni yanakuwa ni ya watu wengi, mwisho wa siku yanakuwa hayana uhai mrefu, yanakatikaga mapema kwa sababu kila mtu atajikuta anakujua, kila mtu anaweza kuchangia. So I don't want that, yeah.
Sifa tatu au nne za mwanamke wako, yani ukikaa unasema da, mwanamke wangu asante Mungu.
Ni mwanamke mzuri, yeah, ana akili, anajitambua, sio mkurupukaji, so ni mwanamke ambaye unaweza ukakaa naye ukajadili naye kitu na huenda kama utaenda wrong akakushauri kwamba hapo ulichoenda hivi ni sio sawa, jaribu kufanya hichi. Yes.
Ibraah, huwa unakimbia sana kuhusu kuhusisha mahusiano yako na mitandao ya kijamii kabisa. Miriam Odemba akasema waambie Watanzania ukweli kabla sijaingia live. Kwa nini dada yangu Suni anaolewa, tunaishi kama mdogo na kaka na nini, lakini yeye bado anashikilia kwamba nyie ni watu ambao safi, yani mnaendelea, ni mahusiano ya kimapenzi ambayo yapo. Kakaje? Au masiala mengi wewe?
Ni sister, umeona. Kwa
Hii sister mbona unashika sana wewe Ibraah? Yeye hana huo sister hana.
she's my sister and mimi na appreciate kwa sababu Miriam ni mtu ambaye amenisupport kwenye vitu ambavyo amenisupport, ni mtu ambaye alisimama kwenye vitu ambavyo alishawahi kusimama, umeona. Kwa na appreciate ni sister na sijawahi kumweka katika engo ya watu ambao ni wabaya katika maisha yangu. Ni mtu ambaye ni ana roho safi. Yes, hivyo. Yeah.
Sio mtu mbaya kabisa.
Sio mtu mbaya. Yeah.
Siku 10, 11 za audio. Father Konde hatujaona pale Instagram, Facebook, kwenye social media yote Harmonize hajashare hii project. Ni moja comment ambayo nimeiona wananchi wakisema umekaa muda mrefu bila kazi yoyote. Pengine kazi yako hii ingehitaji nguvu pia ya watu wanaokuzunguka ili uweze kuipush na nini, lakini Harmonize yuko busy na vitu vyake tofauti na wewe. Wanahisi pengine labda kuna vitu vinaanza kukaa kama haviko sawa hivi.
Mimi nadhani niungane na wewe pia na nishukuru sana Carrymastory. Itanisaidia kuwafikishia hii clip wananchi na watu wengine ambao wameamua kusupport vipaji, hasa kipaji cha Ibraah kwa sababu ndo tunayemzungumzia hapa. Inapofika hatua ya kusupport, kwa mfano Harmonize sasa hivi yuko busy na show za Mheshimiwa Rais Mama Samia. Mimi siwezi kudoubt kwa sababu naelewa nini maana ya industry, naelewa nini maana, naelewa changamoto za kwenye muziki. Siwezi kudoubt kwa nini hajaposti. Lakini inapofika hatua ya kwamba wewe mtu unahitaji kusupport, wewe support tu pale ambapo unahisi hapa mimi naweza kusupport, naweza kufanya kitu kikaenda. Yes. Na hata kufika hapo nilipofikia sasa hivi nyimbo ananiambia iko trend sijui namba ngapi, mimi hata sijui. Right.
Hujui.
Hata sijui kwa sababu sijarudi kufuatilia huko, nimewachia watu wa madigital na vitu vingine, mimi naendelea na kwa sababu next week natoa nyimbo nyingine na hii tushashoot tayari hapa, naendelea kuhangaikia kuweka vitu vyangu sawa, kuweka video zangu sawa. Siwezi kuweka kwamba hajafanya kitu sahihi kwa sababu yeye ni msanii na mimi ni msanii. Konde Music ni kampuni. Mnapokuwa kwenye kampuni kila msanii anasimama katika engo yake, lakini akijisikia kusupport kitu cha mwenzie anaweza akasupport. Yes. Yeah.
Kwa muda huu tunaozungumza sasa hivi, ingekuwa ndo siku ya leo mkataba wa Ibraah na Konde Gang unamalizika, ungeangalia offers zingine, ungeangalia maslahi mengine, au ungekuwa tayari 100% kuongeza mkataba?
100% kwa sababu sijaona kama kuna sehemu nimegombana nao, sijakwazana nao, na hata kama kunatokea changamoto, mimi ninachoamini kwenye maisha yangu hakuna sehemu ambayo haina changamoto. Yes, popote utakapoenda utapitia changamoto, hata tukiwa kwenye familia zetu majumbani kuna changamoto. So ni busara tu kuelekezana, kueleweshana, kuangalia biashara inaendaje. That's why, yes. Yeah.
Kuangalia biashara inakwendaje.
Yeah, kwa sababu tunachokifanya ni biashara. Ndio maana nikakwambia sisi ni watoto tumetoka kwenye familia za kimaskini, tumekuja kutafuta riziki za kusaidia familia zetu. Yes. Yeah. Kwa nitaangalia hata kama ingekuwa ndio leo mkataba unaisha, je, Konde Gang nimeishi nao vipi? Ni watu wa aina gani? Je, nahitaji tena kuendelea kuishi na Konde Gang? Kama ni watu ambao ni wa umuhimu, yes of course, why not? Yeah.
Ambao walikuwa na familia wa Konde Gang lakini hamko nao tena, wako pembeni na maisha mengine, ni watu ambao mnapiga story na mnashare vitu ambavyo vinahusu maisha ya muziki.
Yeah, of course.
Yeah, na maisha ya Angela mnapiga story vizuri.
Yes. Yes, of course. Mi sijawahi kumignore mtu. Hakuna mtu ambaye ashawahi kunitafuta nikashindwa kushika simu yake. Na ninapojisikia kumtafuta mtu naweza nikamtafuta, asipopokea simu ni yeye, kama ana matatizo yake ni yeye, but mi sina matatizo na mtu. Yes.
Kwa unamtafuta mtu pia ukihisi.
Yeah, of course. Nishawahi kupigia baadhi ya watu. Kwa mfano Country Wizzy, nishawahi kuongea naye tu mara kadhaa, mara kibao nishaongea naye. Ni bro, ni mtu ambaye ametangulia kwenye game, anajua vitu vingi. So sina ubaya naye, yani yeye mimi ni mwanangu, wameenda vibaya na mikataba ya management ni wao, sio mimi. Mimi ni Ibraah na kuna Konde Gang. Ila Ibraah ni msanii wa Konde Music. Panapohitajika vitu vya kibiashara, of course nitahusisha Konde Music, lakini maisha ya kawaida ya uhalisia ni mimi Ibraah, yes. Yeah.
Ex wa kaka pia ushawahi kuwasiliana naye?
Sasa huko sasa ni kutafutana ugomvi. Wewe unatafuta nini kwa ex wako?
Mlikuwa ni familia, ni mtu ambaye mara kwa mara mnakuwa pamoja.
Yeah, of course ni familia, lakini hata kama hata alivyokaa na mahusiano na bro, mimi sijawahi kuwa na ukaribu naye sana, kwa sababu unakuwa na ukaribu na shemeji yako unatafuta nini yani? Yani unatafuta nini?
Haujawahi kuwa na ukaribu kabisa Kajala?
Sijawahi kuwa na ukaribu kabisa, yes.
Namba yake ya simu kabisa hujawahi kuwa nayo?
Namba yake ya simu nishawahi kuwa nayo, lakini alinipigia simu asubuhi kwa sababu bro alikuwa anasafiri anaenda Mozambique. Alafu mimi kuna hela ilikuwa natakiwa niipate kwa sababu ya kuendesha vitu vyangu, so yeye ndo alikuwa akaniforwardia hiyo hela, akaniambia bwana Ibraah, nimekutumia hela mimi ni shemeji yako. Yes. So yeah, nikachimba zangu kimya kimya, yani asante bwana shemu, asante, shukrani sana, bana fresh.
Ukapokea mzigo, mambo yakaenda.
Kula kona. Yeah.
Sawa Ibraah bwana, wewe ni mtu ambaye unafanya muziki na unakaa karibu na muziki. Kuna style watu huwa wana push ngoma zao, wana push muziki wao kwa zile fujo fujo na kelele.
Yeah.
Yeah, nadhani pia kuna baadhi ya brothers ambao unaona wanafanya hivyo. Nataka nipate comment kwako kwamba hiki kitu ni sahihi. Na uniambie pia wewe kwa jinsi unavyoishi na Harmonize, pengine kweli kuna kosa. Baba Levo amesema anamuomba Diamond amsamehe Harmonize kwa yale yaliyopita na maisha yaendelee. Nataka nifahamu katika kukaa kwako na Harmonize na story za maisha ya muziki na nini, unahisi wewe ni kweli Harmonize pengine alishawahi kumkosea brother Diamond?
Sijui kiundani zaidi, lakini kwa kitu ambacho anakifanya Baba Levo, naweza nikasema amekaa kama ni mtu ambaye uelewa wake ni mdogo, yani ni mtu mzima lakini uelewa wake ni mdogo, kwa sababu hauwezi kukuta walipokorofishana watu wawili ambao wewe haukuwa katikati yao, alafu wewe ukachukua jukumu la kumwombea mtu mmoja msamaha. Wewe unajua walikwazana kuhusu nini au kijui, si ndio? Wewe unajua Harmonize alifanya effort ngapi na huyo mtu ambaye unajua alifanya vitu vingapi na huyo mtu. So tumwache kwenye kategoria yake aliyojiweka kwamba ni chawa, mwache abaki kuwa chawa.
Tumwache abaki kuwa chawa.
Yes, yes, yes.
Sawa bwana, story ni nyingi lakini tupo na hapa ndo jambo kubwa. Umeniambia kutakuwa na video lakini kuna ngoma nyingine next week.
Of course. Yeah.
Tutategemea kumuona Ibraah pia akiwa peke yake au tutategemea kumuona Fazakone au mtu mwingine? Maana usipomwona Ibraah utajua ni Ibraah Harmonize, Ibraah Harmonize. Tutegemea kumuona msanii mwingine ambaye labda sio msanii kabisa wa Konde Gang.
Mi nadhani watu wategemee tu vitu vizuri, iwe ni collaboration, iwe ni single, vyovyote, lakini wherever, lakini wategemee tu ni kitu kizuri ambacho nimewaahidi mashabiki zangu, na naamini kabisa siwezi kuangusha, kwa sababu nachukua muda wangu mwingi kuwekeza kwenye kazi yangu. Hapa tu nimetoka kukesha na rekodi, yani sina muda wa kulala, yani nalala natafuta nini mimi ni mashabiki zangu wataninunia, watajisikia vibaya, siwezi kuwaangusha mashabiki. So
Yeah, wanaumia sana. Naona jinsi comment ambavyo zinakuwa zina drop kwenye page yako ya Instagram na nini, nahisi wanakuwa wanakupenda sana. Ndio maana wanahisi kuna sehemu labda unawakosea.
yeah, of course mimi naamini kwamba mashabiki zangu wananipenda sana. Ndio maana hata juzi nilivyoandika niliandika kwamba najua mnanipenda sana, mimi nawapenda sana. Kwa sababu bro, sio kitu rahisi shabiki kwenda kumdai msanii nyimbo. Wasanii wangapi wanatoa nyimbo bro? Watu si wangeenjoy tu mziki watu wengine na maisha yakaendelea. Lakini mpaka mtu anakuja anakwambia, kwa sababu mimi kitu cha ajabu sijui kama kwa wasanii wenzangu kishawahi kutokea. Mimi washanifuata mashabiki wengi Instagram na kunitukana DM kwamba kwa nini hautoi nyimbo yani na matusi kabisa yani. Kwa ni kiasi gani mtu una feel kwamba yani huyu mtu mimi nimemkwaza yani. Yani ni burudani, ni kitu ambacho mimi na create lakini nimemkwaza, kwa nini nimekaa muda mrefu. So mimi nawapenda sana mashabiki zangu na Sina cha kuwalipa zaidi ya kuwaburudisha zaidi. So kaa tayari, wiki ijayo tunadondosha mzigo mwingine. Time hatuna, muda hauruhusu kabisa. Yeah.
Tunamaliza ndugu yangu. Ushawahi kudate na mwanamke ambaye amekuzidi umri?
Yeah, of course.
Alikuwa na miaka kama mingapi?
Alonizidi umri tu ndo swali lako. Yeah, nishawahi kudate naye.
Nataka ni swali lingine limekuja sasa. Alikuwa na kama miaka mingapi hivi?
Ni mingi kiasi kwa sababu amenizidi. Yeah. Lakini nishawahi kudate naye mtu ambaye amenizidi umri, yes of course.
Yaani kaka umri wako ulionao wewe alikuzidi kama miaka mingapi?
Si kadhaa tu kama minne mitano hivi. Yeah.
4 5.
Yeah. Kwa ni kama mtu kama mtu mwenyeji kama ya 30, afu mimi na miaka 25, yes.
Ibra amefikisha miaka 30. Ah, bado hajafika kwenye ushangazi ule wa kawaida.
Haya, hajafika kwenye ushangazi.
Sawa bwana Ibra, ndugu yangu nikushukuru kwa time yako, lakini pia wananchi wanakupenda sana bwana.
Thank you so much bro.
Kwa hiyo back to back, yeah.
Thank you so much guys. Kama ulichelewa ni yule yule mtoto wa kwanza kutoka koo ya kiume, your favorite boy Chinga. Thank you so much guys. Mimi nawapenda sana, nawashukuru sana kwa support yenu. Keep streaming, hapa imetoka. Tembelea digital platform zote, Deezer, Spotify, Audiomack, Boomplay, YouTube pia usikose kudondosha comment and dondosha comment kwenye page yangu ya Instagram, Facebook, Twitter, kote kote ambako unajua Ibra anaweza akapatikana. So shout out sana kwako. Love you so much guys. One love.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.